Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa Kitanzania ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo mchezaji huyu ni nahodha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Bakari Nondo Mwamnyeto ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa katika soka la Tanzania akiwa kama nahodha. Tunaona kwa upande mwingine ameshanyanyua kwapa mara tatu, yani ameweza kulitoa kombe la ligi kuu ya NBC mara mbili, na hii kwa upande mwingine kwa sasa anachoenda kukifanya ni mara tatu kuweza kulitoa kombe la ligi kuu ya NBC akiwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia katika msimamo Yanga Sports Club kwa sasa wanafanya vizuri. Sasa habari kufikie ni kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto mkataba wake na klabu ya soka ya Yanga Sports Club unaelekea ukingoni ifikapo mwishoni mwa msimu. Kwa upande mwingine, Bakari Nondo Mwamnyeto ni mchezaji ambaye hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi. Bakari Nondo Mwamnyeto ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine mwenyewe ameweza kukiri na kwenda hadharani kwamba yeye bado ni kijana ambaye anahitaji kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kuwepo kwa Dickson Job, BBD, Big Brain Defender, sambamba na Ibrahim Abdullah Bacca kunamfanya nahodha huyu kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa habari kufikie ni kwamba mchezaji huyu inavyosemekana ni kwamba ifikapo mwishoni mwa msimu huu atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kama mchezaji huru. Za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba ndiyo ambayo inatajwa kufanya usajili wa mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, ambaye kwa upande mwingine za ndani kabisa ni kwamba ameugomea uongozi wa klabu ya soka Yanga kuongeza mkataba kwa kile kinachodaiwa kwamba tayari ana ofa nyingine ambayo ameweza kuipata, na ofa hii inasemekana ni kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe kuna taarifa zinadai kwamba mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane anatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ifikapo mwishoni mwa msimu huu kutokana na mchezaji huyo kupata ofa katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba kama akiondoka Henock Inonga Baka Varane, kuna uwezekano mkubwa Simba wakamsajili Bakari Nondo Mwamnyeto, akiamini kwamba mchezaji huyo ana uzoefu na michuano mikubwa ya kimataifa kwa sababu ameitumikia Yanga katika michezo tofauti tofauti katika kombe la shirikisho, kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimpata Bakari Nondo Mwamnyeto atakuwa mchezaji ambaye ana uzoefu na michuano hiyo na kuweza kuifanya Simba kuwa bora. Kwa hiyo ndani kabisa kuna uwezekano mkubwa Bakari Nondo Mwamnyeto akatimka Yanga Sports Club ifikapo mwishoni mwa msimu kisha kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Lakini habari nyingine kutokea ndani ya klabu hiyo hiyo ya soka Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema fullback wa kushoto wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa DR Congo, Joyce Lomalisa Mutambala. Fahamu Joyce Lomalisa Mutambala ni mchezaji ambaye naye pia mkataba wake unaelekea ukingoni na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mpaka sasa klabu ya soka ya Yanga hawajaweza kumuongezea mkataba, na mchezaji huyu ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na ishu yeye kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga ifikapo mwishoni mwa msimu, ambapo kwa upande wa Joyce Lomalisa ameweza kusema hivi: mimi bado ni mchezaji wa Yanga, lakini mwisho wa msimu kila kitu kitajulikana kwa sababu ndiyo mkataba unamalizika. Hivyo kama nitabaki au nitaondoka, kila mmoja atafahamu. Napenda kubaki Yanga, lakini hawajanitafuta kwa ajili ya mazungumzo ya mkataba mpya. Nimebakiza mwezi mmoja tu, hakuna mazungumzo yoyote. Hivyo kama kuna timu zinahitaji huduma yangu zinatakiwa kuwasiliana na meneja wangu, yupo Angola. Mchezaji, unaenda kwenye timu ambayo una uhakika wa kupata maisha mazuri na kumtumikia mkataba wako kwa usahihi, kuanzia kucheza na kuipa timu matokeo. Huyo ni Joyce Lomalisa Mutambala akiweza kuweka hadharani kwamba kwa sasa klabu ya soka ya Yanga hawajaweza kumpa mkataba. Kwa hiyo yeye kama mchezaji anahitaji kwenda timu ambayo kwa upande mwingine atakuwa anahitajika, bila kusahau kwa upande mwingine ataweza kupata muda mwingi wa kucheza. Ndani kabisa ni kwamba kuna taarifa zinasema kwamba beki huyu huenda akasajiliwa na klabu ya soka ya Simba vile vile kwa sababu ya kwenda kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu ifahamike, inasemekana kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala hana msaidizi katika ubavu ule wa kushoto. Kwa hiyo Joyce Lomalisa huenda akaenda kuwa mbadala wa Mohamed Hussein Tshabalala na kusaidiana katika mechi tofauti tofauti, kwa sababu ukimwangalia Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na kutokuwa na msaidizi. Kwa hiyo hofu ya Simba kama akipata majeraha basi kutakuwa hamna backup. Kwa hiyo ndio hivyo, Joyce Lomalisa naye pia anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao katika dirisha hili kubwa la usajili anaweza kuangukia Msimbazi. Hebu anaona nafasi ya kwenda eneo la comment kuhusiana na hiki ambacho amekisema Joyce Lomalisa, bila kusahau Mwamnyeto kuhusiana na issue ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Nini maoni? Je, utakuwa ni usajili sahihi kwa wekundu wa Msimbazi? Tuambie katika comment section na tutakuja kuyasoma maoni yako.